Baba, tumejaribu kuona mambo mengi sana. Tumeona tangu kuzaliwa, shule ulipopita na nini na vitu vingi sana. Lakini kuna kitu kimoja pengine ningependa kukifahamu. Kuna hawa watu wanaitwa marafiki. Kwa upande wako wewe pengine unaweza ukazungumziaje mchango wa marafiki ambao ulikuwa nao hasa katika kipindi kile cha umri wa udogo na hata kadiri ulivyozidi kukua na hata ambapo uko hapa katika safari ya wito. Kwako marafiki wewe wana mchango gani? Pengine marafiki wamepungua au wameongezeka tangu ulipokuwa umeanza safari hii?
Ya kwangu mimi marafiki wana mchango mkubwa sana, lakini nitaweka katika sura mbili. Sura ya kwanza, mimi ni mtu wa watu toka nikiwa mdogo, na nakumbuka watu wengi tulikuwa tunatoka shuleni, nyumbani kwa kuna uwanja mkubwa tu, tunacheza, tunafurahi. Lakini ukimaliza kucheza nao, mama anakwambia yule rafiki yangu mwingine simtaki. Kwa nini mama humtaki? Ah, yule anaonekana anavuta bangi kabisa, simtaki kabisa. Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto kwa mama, hivi hamna, si hivi na hivi. Ah, mama hataki kabisa. Alikuwa na yeye ni mtu wa kuchagua marafiki. Lakini nashukuru Mungu baadaye walikuja kuelewa, ah, kumbe huyu ni mtu wa watu. Awe maskini, awe tajiri, asiwe na kitu. Tulikuwa mimi hivyo, yani nilikuwa sibagui. Lakini pili, wapo marafiki ambao kwa upande wa wazazi walikuwa wanawakubali. Mmoja wapo ni MC Babu Ayubu. Rafiki yangu sana Babu Ayubu. Sana. Best wangu. Wao anakuja nyumbani na nini. Lakini mpaka sasa hivi nikisema kwamba wamepungua, mimi nadhani ndio wanaongezeka. Kwa sababu wale wote ambao nilikuwa nao udogoni, niliotumikia nao Mwenge, niliotumikia nao Msimbazi, wote mpaka leo ndiko nao. Wananijulia hali, tunaongea vizuri, tunapeana moyo, tunakutana. Kwa hiyo kwa upande wa marafiki kwangu mimi namshukuru Mungu na nazidi kuongezeka zaidi. Hata wewe ni rafiki yangu.
Na kati yao pengine ni wangapi ambao pengine wapo katika wito huu wa upadri kama wewe, au kama pengine walikuwa ni wa jinsia ya kike, wangapi ambao pengine labda wapo katika safari ya wito wa usista, au wote wameamua kuwa wanandoa watengeneze kiwanda cha mapadri zaidi?
Ndio. Kati ya hao ambao wamekuwa mapadri kama wanne, majimbo tofauti tofauti. Alafu kwa masista sikumbuki. Kwa upande wa masista kwa wanawake sikumbuki. Mimi nilikuwa na aibu sana. Na nilikuwa na aibu sana kwa wasichana.
Marafiki wako wengi walikuwa wa kiume.
Mimi no, wa kike, lakini unajua unavokuwa, unakuwa katika ile hali ya ukuaje. Wanasema kubale. Sasa kosa mimi nilikuwa nikilifanya kosa moja lazima nikimbie. Enza ule ukuaji ule, unaona vijana wenzako na watu wao, kwa nini unasema mbona mimi nijikaze? Unaona kama yule pale kama nampenda vile, basi unaenda pale ukimtamkia tu nakupenda. Ai ai, siku ya pili yake. Yaani nikimwona yule nakimbia. Yaani nakimbia. Na nadhani hiyo iliniokoa sana. Iliniokoa sana katika maisha yangu yote. Yaani nilikuwa na aibu, yaani na nikimuona namkimbia, ni kweli kweli yani. Kwa hiyo hata Makongo yani ukikutana na rafiki yangu wa Makongo atakwambia Sabuni mboje? Akamwambia, ah, yule alikuwa na wito yule. Yaani kwa mimi sio hivyo, lakini marafiki wa kawaida wengine wa kiume tulikuwa tuna chat nao. Na wengine ni wakubwa tu, wengine wako maserikalini, makazini huko. Lakini basi changamoto, lakini wanne wamekuwa mapadre.
Nashukuru sana Father. Hiyo tabia ya kuwakimbia nafikiri na mimi inabidi nianze kuichukua. Ili nikiingia kwenye huu wito wa ndoa nikae vizuri.
Ndio, umeona? Ni nzuri. Wanasema hicho ni kipaji cha Mungu. Anakuwekea kitu fulani kukulinda. Lakini mimi nilikuwa naumia, kwa nini wewe bana unakuwa wewe unakuwa unaogopa nini bana wewe? Komaa.
Siku hizi vijana wanasema unakuwa kama boya.
Unakuwa kama boya bana. Komaa kama siwezi. Kwa hiyo mimi usalama wangu ulikuwa ni kwamba nikikaa na rafiki wa kike nikaende kama dada. Nikitamka ndip kwamba nakupenda. Muda ule ule na inama chini hivi. Sasa madada si walikuwa wanachuma maua, mimi ndio nilikuwa nachuma sasa. Baadaye dada nakomaa na kuangalia usoni hivi. Vipi? Mimi ndio nachuma maua ndugu yangu.
Ndio unang'ata kucha.
Nang'ata kucha. Lakini namshukuru Mungu walau kumbe Mungu naye alikuwa anataka kunipitisha katika hiyo.
Lakini kwa vijana wa siku hizi, je, unafikiri hiyo tabia wanaweza kuwa nayo kweli? Hiyo ya kwamba wanakimbia?
Sasa vijana ni ngumu. Ndio maana mimi nikajikita sana kwenye utume wa vijana, kwa sababu najua changamoto kwa vijana zilivyo na ulimwengu wa sasa hivi.
Na utandao, hasa utandawazi. Ndio naona hiyo, kwa sababu vijana, ndio maana unaona mimi hata semina zangu nyingi mahusiano, kwamba umuone mwenzako kama kaka, umuone mwenzako kama dada. Ukishamuona mwenzako kama kaka au dada, utamzoea, utajua tabia zake, uchafu wake. Ukiamua kumuoa sasa, utamuoa ambaye unajua kwa sababu ni mchafu hivi, ni mzuri hivi. Lakini sasa hivi vijana wengi wanadonyoa donyoa. Ndio maana naambia vijana, no, msifunue. Ukifunua chakula kinakuwa kipolo. Watu kipolo wanafikiri mpaka eti kipolo mpaka kiwe kimepoa. Hapana, hata kikiwa cha moto kifunuliwa tu kipolo hicho. Sababu hata kipolo kinaposhwa moto, kinakuwa cha moto. Kwa hiyo nikamwambia hapana, tunzeni.
Na ushauri wako sasa ni upi kwa